Kwingineko, mtazamaji, baadhi ya wakazi wa sehemu ya Makima eneo la Mbeere wametoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kutatua suala la madalali wanaotaka kuwafurusha kutoka mpango wa makazi ya Mwea. Wakiongozwa na wawakilishi wa wadi katika eneo hilo Philip Nzangi, wakazi hao walisema kwamba juhudi zao za kutaka kumiliki ardhi hiyo hazijafua dafu kufikia sasa.
Alisema wakazi hao wamekuwa wakiishi kwenye ardhi hiyo kwa miongo kadhaa na walisazwa wakati wa kugawanywa kwa ardhi hiyo.
Hatutakubali kamwe kuwe na mtu mmoja wetu atabaki akilia na mwingine ambaye hata hatumfahamu, hatujawahi kumwona hapa kwetu, aende akicheka eti kwa sababu amempokonya mtu ardhi ambaye ameishi miaka yote na watoto wake na familia zake.
Alisema kuwa baadhi ya watu wamekuwa wakiipa serikali habari ya kupotosha, hali ambayo imezua ugomvi dhidi ya wenyeji na serikali.
Hatutakubali mambo ambayo yanafanywa kwa maficho ambayo yana affect watu wetu. Kama kuna jambo ambalo linataka uamuzi wa kama haliko kotini, lifanywe hapa hadharani, kila mwananchi akiona, akijitazamia.
Alisema kuwa wakazi waliofurushwa na halmashauri ya ustawishaji wa mashamba ya mito Tana na Athi waliathirika na hatua hiyo na wanahitaji haki.
Tupatieni siku ya kusikizwa, watu wetu wasikizwe, tupate vyeti vyetu vya umiliki wa mashamba, watu wetu wafanye maendeleo katika mashamba yao.
Wakazi hao wamekuwa wakiwashutumu maafisa wa utawala ambao wanasema wamenufaika pakubwa na mpango huo wa makazi wa Mwea na kuwaacha wamiliki. Nikiripotia Kurunzi Mashinani, jina langu ni Jelis Aladi.